Diamond kwenye siku yake ya kuzaliwa ameweza kupokea JUMBE mbalimbali kutoka kwa mastaa wenzake hapa Tanzania. And of course hii inazidi kuonesha picha kwa kiasi gani pengine Diamond amekuwa ni msaada na watu wanaona kile ambacho anakifanya kwenye jamii, especially katika kusaidia ama kuwainua vijana wenzake. Sasa Shamsa Ford yeye ameweza kuposti picha ya Diamond Platnumz alafu akaandika JUMBE 5. Ujumbe wa kwanza ameandika kwamba kupitia wewe umeweza kutimiza ndoto za vijana wengine. 2, hukuwa mchoyo kuwapa nafasi vijana wengine waoneshe vipaji vyao. 3, una bidii ya kazi na kila siku unapambana kuzidi kuwa mkubwa zaidi, yaani hujaridhika. 4, umeweza kuutangaza mziki kwa nguvu zote mpaka leo hii unajulikana kimataifa. Kuna muda huwa natamani ungekuwa Bongo Movie ili Bongo Movie itambulike kimataifa. 5, Diamond ni kijana wa kuigwa na unatupa moyo vijana wenzio kwamba ukipambana hakuna kinachoshindikana. Nina mengi ya kukuandikia ila kikubwa Mungu akutangulie kwenye sanaa yako, uzidi kuipeperusha bendera ya Tanzania. Natamani iwekwe sanamu la heshima pale Posta la sura yako kwa kazi kubwa ulioifanya kuitangaza Tanzania yetu. Happy birthday Simba. Alafu akamtag Diamond Platnumz. Diamond naye akaja kucomment hapa akaandika nashukuru sana sana Shamsa yake. Alafu Shamsa akamjibu karibu my star. Haya, baada ya Shamsa Ford, Mbosso naye amekuja kuandika dibaj, yani ujumbe mrefu sana. Kwanza ameweka picha ya Diamond alafu akaandika na kunywa pombe na dondoka kwa ajili yako wewe. Tazama mpaka watoto wananicheka sababu yako wewe. Wengi wao watakuwa wanajiuliza nimeandika kitu gani hapo juu, ila na imani popote ulipo muda huu ukisoma hiyo mistari utakuwa unakumbuka huu wimbo. Ulitokea kunipenda na kunitabiria mengi tangu siku ya kwanza unaniona na rekodi wimbo huu. Na nukuu, bosi dogo hapa kaimba kama mimi. Majibu yalitoka kwa Mkubwa Fella na Bostale ambao walisema anakupenda sana na tushamsema sana abadilike na aache kukuiga, atashindwa kutengeneza fanbase yake. Na maongezi hayo yote yanaendelea, mimi nilikuwa bado siamini kama kweli leo nimemwona Diamond Platnumz live bila chenga. Da, nafsi yako haikusita ukaingiza verse moja kali kunibariki mdogo wako, japo nilikuwa sijulikani na sijatoa hata wimbo mmoja kwa lugha rahisi, ni underground. Ila kutokana na ubize wa kazi zako basi ukawa tu unaniambia mdogo wangu, wimbo wetu anaupenda sana Mama Dangote na mtoto wa dada Esma anaitwa Tahia Platnumz, na nikitoka kushoot video ya kesho nitakushtua tumalizie mdogo wangu. Ukaishia hapo. Kutokana na spidi ya kazi zako tukakosa time ya kumalizia, ila kitendo cha kuwa na namba yako tu ya simu na ile sauti yako nusu kwenye CD ya wimbo wangu, basi amsha amsha zangu utemeke, kila mtu alijua Mbosso ana namba za Diamond na washafanya kolabo. Basi kitu kidogo tu, Bro Diamond kasema nisimpe mtu namba, Bro Diamond kasema nisivae makacha, Bro Diamond kasema nisiwe natembea sana na gita mgongoni, nitakuwa sio Mnyamwezi. Asante sana bro, leo umewaaminisha wenye macho na masikio kuwa Mbosso ana kipaji na anaweza kufanya mengi mazuri. Nakupenda sana bro, na bado nakuhitaji sana kwenye safari yangu ya mziki. Mungu akupe umri wenye neema nyingi bro, inshallah. Alafu akamtag Diamond Platnumz. Kwa kweli ukiusikiliza ujumbe wa Mbosso unaweza kupata picha kwamba ameelezea na ni hivi vitu ambavyo vinatoka kwenye moyo wake. Utakumbuka hata kwenye interviews nyingi sana ambazo tumefanya na Mbosso, Mbosso amekuwa ni mtu ambaye anamzungumzia Diamond kwamba amemtoa shimoni, amemtoa sehemu ambayo tayari alikuwa shakata tamaa na kumleta huku duniani ambako sasa hivi anafahamika na kufanya vizuri kwenye muziki, au sio? Sawa. Sasa Haji Manara yeye akaandika, kwanza ameweka picha mbili ambazo zinamuonesha alikuwa na Diamond, alafu akaandika, mimi kuna kitu navutiwa nacho toka kwako, ukiacha uwezo wako katika sanaa ni vile ulivyotoka uswazi kwetu hadi kuwa mwanamuziki mkubwa Afrika, na kingine namna unavyowashughulikia kikamilifu warembo ambao zamani ulikuwa unawaona katika picha tu. Yes, sisi mitoto ya Kiswahili tukifanikiwa hatuachi kupakumbuka tulipotoka. Zawadi yangu naijua pa kuileta nasibu. Alafu akamtag Diamond Platnumz. Sasa Jacqueline Wolper ameweza kupost picha ya Diamond alafu akaandika, wishi yako imenifanya naandika na kufuta. Sasa nimeona nisiandike tu kitu na kusema hivi, wewe ni mwana wa Mungu na lolote lile baya juu yako niamini mimi hutopambana nao, ila Mungu ndio atakayepambana nao. Limeisha hilo jomba. Happy birthday to you Simba, enjoy your day. Nakupenda sana bosi wangu, star wangu. Alafu Diamond naye akaja kumjibu akaandika tu shukrani sana sana Jacqueline. Kwa hivyo hizo ni baadhi tu ya JUMBE za mastaa, na kweli umezisikia JUMBE ni nzito sana, watu wameweza kushare.
hisia za moyoni vile ambavyo wanajisikia kuhusiana na Diamond Platnumz. Of course hii inakuwa ina make sense kwa sababu hii ni zaidi ya kushow love. Watu wanajaribu kuongea vitu ambavyo ni vya moyoni kabisa. And of course wanasema siku zote kwamba mpe mtu sifa zake wakati bado yuko hai na anakusikia, au sio?
Ya, ni kweli mpe mtu sifa zake wakati bado yuko hai na anakusikia. Chris amesoma ujumbe wa Mbosso na Mbosso ameelezea vizuri sana kiukweli jinsi gani ambavyo Bwana Mondi amemsaidia katika kazi yake ya muziki. Bwana, nimecheka kwanza. Nimecheka sana baada ya kuona post ya mwanangu Juma Sharobaro. Bwana Juma yeye aliandika bwana happy birthday mchumba wa mabaharia wa kike. Alafu akamtagi Diamond Platnumz. Ameposti picha wamepiga wote hapa yeye na Mondi. Nikacheka sana, lakini nimependa ujumbe ambao ameuandika Lava Lava. Ameandika ujumbe fulani hivi kwa hisia sana, na ukiusoma utaelewa ni kwa jinsi gani pengine Mondi amewagusa hawa vijana kwenye maisha yao ya muziki sana sana. So naomba nisome ambacho amekiandika Lava Lava kumwendea Diamond Platnumz. Ameanza kwa kusema, Mwenyezi Mungu, kuna watu walioleta duniani kwa sababu, kwa maana sio kila mtu anaweza kuwa na moyo kama wako. Alafu akamtagi Diamond Platnumz. Akaendelea na kusema, najiuliza kama si wewe leo ningekuwa wapi? Familia yangu ingeishi vipi? Nani angeiona thamani yangu? Maana wengi tuliwaomba misaada na hawakutusaidia. Wengi tulishawalilia shida wakatupuuzia, na hali ya kuwa wana uwezo wa kutatua matatizo yetu ama kunusuru vipaji vyetu visipotee. Mwaka 2015 uliweza kuona kitu ndani yangu na kunikaribisha katika familia ya WCB, pia kunielekeza nini nifanye na kipi nisifanye ili niwe naelewa zaidi katika biashara yangu au sanaa yangu. Mwaka 2017 Mungu akajalia nikatoa nami wimbo wangu wa kwanza Bora Tuachane, chini ya usimamizi wa hali ya juu, bila kujali una mambo mengi ya kufanya, ila tulikuwa wote mtaa kwa mtaa, chochoro kwa chochoro, ili kufanikisha lengo. Da, watu wenye moyo kama wako ni wachache sana hapa duniani. Kiukweli Mungu akubariki sana, akuzidishie, akupe umri mrefu. Nina mengi ya kuandika na hisi sitamaliza. Akamalizia kwa kuweka emoji ya kushukuru, yani mkono, alafu akaandika happy birthday bro, akamtagi Diamond Platnumz, alafu akamalizia na vimoji vya kushukuru kwa mikono, hashtag WCB for life. So huu ni ujumbe ambao Lava ameandika kwa Diamond Platnumz kwa jinsi gani ambavyo alimshika mkono na kumsaidia katika sanaa yake ya muziki. Ni ujumbe mzuri kabisa na unavutia vile vile.
Well, sasa nimependa vile vile wazo la Shamsa Ford ambaye yeye ameshauri na amesema anatamani kuona pengine inatengenezwa sanamu ya Diamond alafu inawekwa pale posta kama kumbukumbu ama heshima kwa kile ambacho amekuwa akikifanya kwenye nchi yetu, lakini vile vile kwenye mziki wa Bongo Flava. Na kuna mpaka sehemu kaandika kwamba anatamani pengine Diamond angekuwa Bongo Movie, kwa sababu anaamini angeweza kuinyanyua Bongo Movie na kuipeleka mbali zaidi, unaelewa eh? Utakumbuka tangia Kanumba amefariki hakuna chochote kile ambacho kimebaki kama ukumbusho. Hata watoto wanakuja kuzaliwa baadaye ama vizazi vya baadaye watapata wapi stori za Kanumba zaidi tu ya kuona movie za zamani, na tunakoelekea usikute hata hizi movie hazitakuwepo, unaona. Kwa hivyo at least wangeweza kutengeneza chochote kile kama kumbukumbu ambayo hata vizazi vijavyo viweze kuelewa kwamba kuna watu waliweza kuitengeneza hii industry, kuna watu walishafanya makubwa kwenye muziki ama kuitangaza nchi yetu na vitu vingine kama hivyo. So naliunga mkono kabisa wazo la Shamsa Ford, ni wazo ambalo lina make sense. Sio tu sanamu, inaweza kafanyika kitu kingine chochote kile ambacho kitabaki kama ukumbusho. Napenda wenzetu wa Marekani, umeona kuna ile wanaita Walk of Fame. Ile ni jumba ambalo ukiingia unakuta majina ya mastaa yameandikwa, mastaa ambao walishawahi kufanya vitu vikubwa sana. Ukienda utakutana na majina ya kina Michael Jackson, sio mastaa wengine wote ambao walishapita huko. Kwa hivyo at least hata Bongo tungeweza kufanya sio kama kile, lakini kitu ambacho kitabakia kama heshima ama kuonesha pengine kumbukumbu ya hawa ambao wamefanya vitu vikubwa kama Diamond na wasanii wengine ambao wanafanya vizuri kutokea hapa Tanzania. Of course ingekuwa ina make sense zaidi.
Mimi nadhani hakuna ugumu sana kufanya kitu kama hicho. Sidhani kama kuna gharama kubwa au kuna itachukua muda mrefu sana pengine kuandika majina ya wasanii ambao pengine wamefanya makubwa katika sanaa yetu, wa filamu hata wa muziki. Sidhani kama kuna ugumu kiasi hicho au kuna gharama kubwa. Inawezekana kikubwa tu labda wahusika wa masuala hayo basi wachukue hichi kitu wafanyie kazi. Kuna haja ya kufanya kitu kama hicho, na inampa hata yule ambaye pengine amepewa thamani hiyo kuwa na Kujivunia nchi yake, kujivunia pia sanaa yake. So kuna haja basi ya kuwaenzi hao ambao walifanya makubwa na hata ambao wapo wanafanya makubwa pia kuna haja ya kuwafanyia vitu kama hivyo. Ni jambo la msingi sana na idea kubwa sana.
Sawa, wewe una mtazamo gani? Unaungana na hili wazo la Shamsa Ford kuhusiana na Diamond kupewa sanamu pale Posta ama kutengenezewa sanamu? Share hapo mtazamo wako kwenye sehemu ya comments, lakini leo unaweza kumuishi vile vile Diamond Platnumz kwa kumwandikia chochote kile kizuri hapo kwenye sehemu ya comments, au sio? Lakini kama bado hujasubscribe kwenye channel yetu ya SNS, make sure unafanya hivyo kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati. Make sure ugeuze gazeti au vipi bana? You already know.